Huyo wa ajali alifika pia kaunti ya Busia baada ya watu wawili kufariki dunia huku wengine wanane wakijeruhiwa vibaya baada ya ajali ya mkanyagano kutokea katika kaunti hii ya Busia. Tukio hilo lilitokea nje ya makazi ya gavana wa kaunti ya Busia, Daktari Paul Otuoma, mjini Matayos, ambako wakazi walikuwa wamekusanyika kupata chakula cha msaada cha sherehe za Krismasi. Fatuma Bugo anatuarifu.
Hali ya huzuni imeizonga familia hii ambayo ilikuwa na matumaini mengi ya jinsi watakavyoadhimisha sherehe za Krismasi hapo kesho, ila sasa wingu la huzuni umeiteka anga. Kwa mujibu wa mashuhuda, mamia ya wakazi walimiminika katika boma la gavana Busia mapema wakitumaini kupata chakula cha bure, hali iliyosababisha msongamano mkubwa kabla mkanyagano kutokea. Miongoni mwa waliopoteza maisha ni mwanamume mlemavu mwenye umri wa miaka 67 na ajuza wa miaka 81. Watu wanane wengine walijeruhiwa vibaya na kukimbizwa katika vituo mbalimbali vya afya kwa matibabu.
Yaani watu wanasukumana wanataka kuingia ndani. Kwa hiyo harakati vijana walitoka huko. Sasa unajua wanasukuma mbele na wa mbele wanarudi nyuma. Sasa mamangu alikuwa katikati. Wakaangukia mama, wakishaangukia mama watu wote wao, unajua watu walianguka tu flat. Sasa vile walianguka flat na mamangu ako chini, kila mtu akamkanyagia kifua. Sasa kutoa hapo madhe, tukapata tu madhe hawezi pumua.
Na ndugu yangu vile ni kilema, hana miguu, huwa anatumia baiskeli. So katika hiyo harakati watu walimsukuma na akaanguka chini.
We are calling upon the government to come in because there are so much that are required at the moment so that familia, if possible, ipate haki.
Akithibitisha tukio hilo kupitia simu, naibu kamishina wa kaunti ya Busia Solomon Komen amesema uchunguzi tayari umeanza. Wakazi wa eneo hilo wameelezea masikitiko yao wakitaka mipango bora ya usalama wakati wa ugawaji wa misaada.
Kweli watu wamekuja, watu wameumia huko. Serikali utusaidie, wenye wako kama hospitali, wenye wamekufa, gavana tunaomba utusaidie.
Fatuma Bugu, NTV.